Utakaowaka milele. Bwana asema hivi: Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Hapo Bwana asifiwe sana. Shida ya mwanadamu, mwanadamu kitu cha kwanza kabisa amemwamini mwanadamu mwenzake, hata ngero anekwa miri anafikiri hiyo ndio itamlinda, na hiyo ndio unakuta mwanadamu ama watu wengi wa Mungu saa hii wanateseka wakiwa wanaitwa majina ya Mungu. Haleluya! Siku moja nilikuwa nafundisha hapa hapa, kiuliza maswali kwamba utakuta mtu ameokoka sana na anaomba, anafunga na kuomba sana, si ati aombi huyu mtu. Huyu mtu si kwamba hafanyi kazi ya Mungu, anafanya sana, lakini ukirudi hapo nyuma, Biblia inasema kwamba dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma kaunga. Wacha turudi sasa kwa Mtaita, kaunga ya Mdavida. Hii ni ukoo ya Yuda. Sasa oko Mdavida, hii ni mji ya Yuda, wewe ni Mtaita. Sasa hii sasa tunaondoa nini? Tunaondoa Juda, tunaleta tunaweka hapo Taita, ambapo inasema dhambi ya Mtaita imeandikwa kwa kalamu na chuma na alimasi, imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu. Haleluya! Sasa kama mwanadamu pale mbele, kitu kinatutesa ni shida ya mababu zetu, na kama babu zetu waliweka ile miungu na wakategemea hiyo miungu, ndio wanategemea hizo mizimu sasa, na wanapozitegemea watoto wao walikuta watu wanachinja, watu wanakula get together zao, watu wanashangilia, watu wanaabudu, wanakunywa pombe zao, wanafanya nini, lakini wanaambiwa ni Mungu. Haleluya! Wanaambiwa ni Mungu, na kwa sababu wakati huo njia ya Yesu haikujulikana wala haikuwa imekuja, watu Biblia inasema kwamba walikuwa ni wajinga. Kwa hivyo hata vikachinja vikalomba Mlungu, Mlungu kama ni mvua amekosa, mvua itafanya nini? Mvua itanyesha. Lakini Biblia inasema nini? Kwa wakati ule, wakati wa ujinga, Mungu alikuwa anaona, anasema kama hazioni. Lakini sasa inatakiwa kila mwanadamu aweze kutubu. Hiyo ndio sasa problem iko saa hii. Sasa wewe ulionyeshwa kwenda kuomba kwa mgumo, kwa mvumo, kwenje mafumba mgumuni, wale watu wako chini chini, sehemu za huko kwenje mafumba mlambeni, na sehemu za huko, sehemu za huko kwetu kwa divanga veke makazi nyama divanga veke, wanaendaka kufanyia mikutano yao kwa mlamba, kwa mbuyu. Hata kama ni mbuzi wanaenda kuchinjia hapo, wapige ngoma zao, wafanye nini. Sasa walipokuwa unakuwa, ulikuta watu wakifanya nini? Wakiombea pale na ngoma zao, wachinje, hata waende na pombe zao, waende wadase. Na kwa sababu watu walikuwa wameamini, pengine umekaa miaka mingi kabona muda wanakaa miaka mingi usiologuye wenjo mlambeni ama wenjo mbangeni wenjo dedesho dedesho au korelo kindo uchulo mandaga chofi, basi akitoka ataenda sataenda pata mwanamke, si ameamini. Sasa Biblia inasema nini? Inasema katika madhabahu zao waliamka wakijua madhabahu hizo ndizo Mungu, na zilipoanza kuwatesa wakaanza kuitana wachawi au niko bandu vangania basani. Na siku moja nilikuwa nazungumza hapa, kama wewe ni Mtaita na kwa dabangu pengine Mkala kwa mfano, hakuna dawa ya Beni Mkala kwa mfano ya Beni Mwamburi itakuja kukuroga ikushike. Ile dawa ambayo ya ile ukoo inajaribiwa na ile ile ukoo. Kama nanipata. Na hata mtu anayekwambia pengine ni shangazi yako anakuambia usekenda ina mimwana wagoro agoro ni wale wale. Unanipata? Ni wale wale, kwa sababu yale madhabahu ni moja. Sasa wewe usipoelewa mambo yao na huwezi kuamini neno la Mungu kama hujajua njia za shetani za kukutesa. Kwa sababu ni kawaida. Haleluya. Utaona ndio ni kawaida. Kawaida. Na siku moja nikiwa ninahubiri na Roho, Mungu akawa anafanya kazi kubwa sana. Mungu anafanya kazi. Lakini kwa sababu ndio hapo madhabahu ndio ninaifundisha na watu hawaelewi wala hawajui. Kwanza wanakuona wewe uko kinyume ya Injili. Lakini swali langu nilikuwa nauliza, vile ndugu, wewe ni mchungaji mkubwa, mwanovasia mwanizana makanisa kutoka Narok, Narok ya chini huko sijui wapi, Rift Valley yose mkoni kwako. Sawa. Na lulu fuba lofumia. Ndugu, hii ni mapepo. Haleluya. Lakini Biblia inasema pale chini kwamba wakati ya madhabahu zao zilizokuwa katika miti mikubwa, kina babu zetu waliabudu katika hizo miti, na wakaweka watoto wao na wajukuu wao na ng'ombe zao na mifugo zao na biashara zao na kazi zao zote wakaweka wapi? Hapo. Na ndiposa unaona saa ingine nafundisha mpaka naangalia, nasikia uchungu kwa moyo wangu, kwa sababu watu wengi, angalia watu wengi waliofanya kazi Mombasa, watu wengi tu waliofanya kazi Mombasa, wengine wamefanya Mombasa, wengine wakati kwanza wala wa mbele ilikuwa East Africa, wengine wamefanya Uganda, wengine wamefanya wapi, wengine wapi, wengine wapi. Lakini angalia maisha yao, kama waliondoka, angalia watoto wao. Kacha sigara kata kazi kwa baba nyenyu mbele kaya mkosi fulani bwana uko ni gari ya Benz, hata unashtuka alikuwa na gari Benz, alikuwa na gari tatu, hata ingine ndio hiyo hapo. Kwa sababu zile madhabahu bila shaka kama hapo mna kama tunasikizana hapo. Wakati huo watoto wao wazikumbuka madhabahu zao za maashera. Wakati huo watoto wao wanakumbuka madhabahu zao za mmanga. Maana yuko mmanga kwa nasinda kotia icho kazi na kwamba mmanga ni wa mzuri. Sasa ukimweleza mtu mambo ya Yesu, wakati madhabahu itaanza kumkula, kama ni ng'ombe ikule imalize, kama ni mbuzi ikule imalize, kama ni kuku ikule imalize, kama ni watoto wabakizo mansolo. Sasa mimi nilikuwa namzungumzia huyu ndugu tulikuwa naye hapo, mpaka mimi nikashangaa, jamaa amevaa smart kweli, very smart. Niambia bwana, nilikuwa na gari mbili zangu zenyewe. Tunaona huyu bwana tawi. Nimefundisha mpaka naona yeye anataka kutokwa na machozi. Nimemfundisha mambo ya madhabahu sana mpaka akaelewa. Ah, kumbe ndio madhabahu eh. Ndugu, nilikuwa na magari mbili. Nikitoa nikiingia na hii, nikitoka na hii, ni ile ile mimi nataka tu. Na kwa sababu alikuwa na pesa, pana nunua magari za rahisi rahisi. Nunua gari yani gari shinwa mafuta maike bora uko na pesa. 504. Alikuwa anakununua mafuta sana. Bwana Yesu sana. Lakini ananiambia na alikuwa anafanya airport ya Mombasa. Anapata.
Lakini kwa sababu madhabahu haya ukisoma so kwamba wanakumbuka madhabahu, watoto wanakumbuka madhabahu zao za ashera zao, wanakumbuka za mmanga wao, maanake mmanga vedeneko na vikaza rwa kwa vizuri, lakini tayoko magari kwake bona Bwana Yesu sana na kwa vizuri. Kama ni wanawake kubadilisha sanguo si vizuri. Halo, kama ni wanaume, mwanamke anabadilisha wanaume kama nguo, si vizuri, so alipewa vizuri. Lakini tulipofundisha na akaelewa, akasema kwani tulikuwa na ng'ombe nyingi eh? Sejiro ng'ombe lagharie hatuamini. Ehe. Haya, nikaona mambo imeharibika, nilega kazini mwenye ile mzimu haiwezi kukubali. Sangine ulienda kwa kanisa ukaenda ukaombewa, ile mzimu inakwambia futa kazi, futa kazi. Kwanza na baba nakwambia kwenda chila na ile mzimu haitaki uchile. Ah, Bwana sana. Na ndiposa unakutaka hata boma nyingi sana mwanamke anakaa namna hii kwa sababu madhabahu za kwao zile zinazungumza usiolewe mbali. Wana wazee wakishakunywa pombe hivi na vyadasa ng'ombe redu risende kula vaivya vangu wa ng'ombe tago redu risende kula nianya akavuyanya hai wokwadeda vada hai newoke nekena nimoni kwapona nekona natago idado nilivona akavuisekenda kula. Sasa unakuta mimi changine nazungumza mambo ya madhabahu mpaka ni siku moja tulienda Shaga, wasichana 10 huyo boma hawakupata kijana, wanametameta hivi kama nini geko maruga Uganda vangwamboya umekaa Nairobi, hizo ndizi umezijua ndizi namna hii, lakini inang'aa kama imewekwa dawa, kama sejeka kwa rangi. Lakini wale wasichana hawaolewi, sio kama unanipata? Ile mbenge ya kwao iliwekwa wasiende mbali, wanazungukia tu hapo, hakuna hata walisoma, wamesoma mpaka university, mpaka sijui ma college, sijui mpaka wapi. Hata huko kwa college hawezi kupata mtu wa mbali, mtu upata aganwanyi wakavungu. Sasa nichi mzee dunia na kimonwasha oye ya tani bene lubulo nyakavu. Sasa tunakata, kumbe kuna uzi iliwekwa, usiruke ile uzi. Ukipata mwana ya mbali huwezi kaa, hata uoleo kutoka uoleo Kisumu ekulala kwada gera mndu wa Josa kwada loda Josa gera ni mugange kwada koka mugange koka mugange hata koka Kisumu. Hakuna siku utaota kwamba uko Kisumu. Utakuwa ukiota kwamba ufagia nyumbani kwamba enda nasari na nguberendesha rakala na sabatara ichi ya green na ichi ya nyekundu na uko Kisumu. Hakuna siku usipopata mafundisho ukatolewa Taita ukapelekwa Kisumu. Hakuna siku, maana nafsi yako ilikuwa imeshikwa na maendeleo gakwegewa sesikona bantu ba area babeteseka na kumunika Kisumu kwabeteseka boko sesikona ako bantu beko bikilombea na chumi na kumunika Kisumu kwabelomba chumi. Kwani unaona hata wale wasichana wetu wengi wameolewa Kisii, wengi tu.
Lakini bila kuvunjiwa madhabahu bado wako na shida. Nilikuwa naulizana na mwingine huko Kitale. Oh, ili mwana dalo nichuo kumbe bwana madhabahu kada kada bonyoro ataskati nebo ndio hizo hizo. Na usipovunjiwa madhabahu, wasichana wako wakiolewa, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho inaonekana wewe bado hata ndikuna nyoro. Ingia kwa Biblia. Biblia hapo chini nasema Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Haleluya! Kwa hivyo unapoona watu wote ambao wanategemea mtu, kwanza kama hao watu wanategemea ati bado kavumbi bendele bende vilombelo bende bendele tambe na vyoga. Sasa unajua hapo hakuna Mungu. Haleluya! Hapo hakuna nini? Hakuna Mungu. Nabo bandu kanekwa kere kwane kwa chumbiche leta hiyo roho itakuingia na utakosana na mchungaji na itakufanya uone hakuna kanisa lolote lililo nzuri. Sharo ya kufunya ya kufunya ya kuja kabisa. Na watu wengi ni wale maajenti wa kutesa kanisa la Mungu. Kwa maana vile wakutesia, lakini wakubwa. Hakuna siku taamini Mungu. Mimi hata naulizaga watu kutoka umezaliwa, si ulikuwa unajua Sunday school? Sasa kama saa hii, yaani tuulizane maswali, kutoka huko shule mpaka saa hii umefika kama ndugu wafikie miaka ile, saa hii uko na miaka ngapi? Eh? Eh?
87.
Aiteseme. Sasa kwa Bwana Mungu ni mkubwa, na hebu angalia hiyo miaka yote, eh? Sunday school na bado ndikuone mnyango na bado ndikuone mnyango wa loli kwa kwenda mlunguni. Unafikiri ni kitu rahisi? Hmm? Yaani umetoka kwa sababu pale watu walikonektiwa na Mungu, na mtu na mwanadamu. Boma nyingi zilikuwa na miungu, boma nyingi tedeka na milimu, kwa kizungu inaitwa idol, milimu. Nanipata? Sasa hizo miaka zote na mali sasa wewe umefika, unafikiri kama si Mungu umekuja ukang'ang'ana, unafikiri hata watoto watajua hiyo njia ama wajukuu? Hakuna. Unaona mtu ameenda mpaka amefika mzee na bado ndio wema ya kulomba. Wewe unafikiri ni kitu rahisi? Na kwenda mbinguni mpaka ujue Mungu, huyu Mungu ni Mungu aina gani? Unaona kama Lazaro yule alikuwa anakaa kwa meza ya tajiri, kwa kuokoka alikuwa ameokoka sana, lakini upande wa nafsi yake ilikuwa imeshikwa, hana hata pesa, eh? Alikuwa ameamini neno kabisa, mtu wa Mungu. Mpaka hata ukisoma Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa ni rafiki wa Lazaro, eh? Na wakati wendafu maskini wa vanona kavi kwa kifuni kwa Ibrahim, eh? Maana yeye alikuwa anamwamini Mungu. Sasa injili ambayo Mungu alileta, Yesu alileta, hakuleta injili ya maskini. Haleluya.
Amen.
Maanake kuna watu wamehubiriwa injili za umaskini. Hata Lazaro waendie mlunguni, kwani wewe ni Lazaro? Haleluya. Tunarudi kwa Biblia, mitume zile nguo waliokuwa nazo, wanafikiri zinapigiwa kura, unafikiri zilikuwa za pesa ngapi? Eh?
Kwa hiyo sinaonekana watu walikuwa ni watu walikuwa wamebarikiwa. Eh? Kawana nguwi kabila akura ni yani kabe kuremeta kuneko pesa ilinga. Kwa hivyo watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu ni mfalme wa wafalme. Kwa hivyo watu wa Mungu si watu wabaki katika umaskini. Haleluya. Roho hiyo ya hela ni sawa, lakini mpaka tung'ang'ane na miungu ambazo zimetufunga, ambazo zili wazee wetu walipitia. Ukabona mtu tanuko wafa, tanuko ng'ombe rosera sia bome. Eh? Twamekufa na rosa wanuka wae ramu nugano. Kwa sababu kuna yale madhabahu ni ya mwanadamu. Biblia inasema kwamba amtegemea mwanadamu amfani amelaniwa. Sasa yale madhabahu, zile ng'ombe zilikuwa ni madhabahu ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu anapoondoka, kwa hivyo anaondoka na mali zake. Hapo Biblia hapo mbele inasema ni maana atakuwa fukara, atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame. Haleluya! Kugora Bwana ukasoto, lakini utakuwa uko jangwani, utakuwa wewe ni mtu wa kuomba, utakuwa wewe ndio station ya magonjwa, eh? Haleluya! Utakuwa ni station ya nini? Ya magonjwa. Magonjwa yakikuja, atangara makongo gacha pengine akishamba kusikira kama mkongo fulani wafumirika, haitapita kando Yesu ya kwako, hata gara sindano zachatimilwa kwako. Bwana asifiwe sana. Na sisi watu wa Mungu sio aina hiyo. Ah. Bwanga kwacha bugenyi wachatimilwa kwako ama kwa bana bako sero aye poko bwa kindu poko bukongo kuche tawo, lakini ni bwanga kwa bati mpaka kutimilwa kwako, maana uko fukara tena uko nyikani na uko jangwani. Sasa lazima mwanadamu anayetaka kumtafuta Mungu atafute Mungu wa kweli. Na ndipo unakuta watu wanazunguka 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 wanazunguka. Mungu anataka madhabahu, atakutuma kwa madhabahu yake, yeye mwenyewe ako hapo. Haleluya! Atakutuma katika madhabahu yake na anajua mtumishi wake ako hapo. Haleluya! Sasa ukitaka upotezwe na watu utapotezwa, maana anajua ukienda mahali fulani utapona. Sio kama unanipata? Na ndiposa nilikuwa nazungumza sijui ni juzi, kaambia unajua watu wanataka ile kila siku kubikirirwa mkono na kwa sababu yako kwa madhabahu zake, maana madhabahu inabadilikaga kama kinyonga, ikikujia kwa kichwa, kesho nakujia kwa mgongo, ikitoka kwa mgongo, kesho nakujia kwa mguu, ikitoka kwa mguu, kesho kutwa inakujia kwa paja. Bwana asifiwe sana. Sasa ile si mapepo, ile ni maagano, agreement. Watu waliokuwa wamemwamini mwanadamu na wakawekwa jangwani na wakawekwa kama fukara nyikani. Halo, lazima ukubaliane na neno la Mungu. Sisi watu wa Mungu hatuna magonjwa ya laana za ukoo. Sasa mpaka kung'ang'ane, wewe ni mwenyewe mwenyewe utang'ang'ana hapa eh. Nibone chichoko chave ni cha changu mangu chedeka na shangazi. Kwani wewe ni shangazi? Kwa mango tunasha shangazi, toka hapo, toa hiyo roho hapo kwako. Wewe si shangazi. Hayo dede roho de lagaya mkono wikina bwekirishirina, toka hapo eh. Hiyo jina ni yako, usiseme atiko na mwingine. Hiyo ni shako. Hapana sha masare, naisha roho ya masare yeji. Sio unanipata? Na ndiposa unasikia mtu anakaa na kana kwa chasikia wala ai wala benda hatwa benda wabenda wabenda na kino wakika kika.
Cheshikoni mwasarwa koko. Sasa hainulai wabarilwa. Sasa zile ni maroho wanakumbuka madhabahu za miti zao, za miti mkubwa. Na ziko katika mioyo yao. Sasa mpaka ung'ang'ane ujitoe kwa hao watu, maana hawa watu bado wako pale. Ukimweleza mambo ya Yesu anakuambia Mwenyezi Mungu. Unanipata? Sasa usipowaelewa, hawatakai jina la Yesu litajwe ovyo ovyo. Mara wadaka badaka kwa Mwenyezi Mungu, hada velomba kwa Mwenyezi Mungu, ishi Mulungu ni mwezi. Bwana asifiwe sana. Sasa usipowajua watakufunga gongolo. Hey. Ashangaa dadi. Abasha vandu veka vajanja wanazungumzaga, usipowaelewa na usipoomba Mungu akupatie roho wa Mungu, roho kupambanua hawa watu. Hawa watu ni Mafarisayo, hawa watu ni Masadukayo, hawa watu ni waandiki barua, hawa watu ni watoza ushuru. Sasa wao kama uko na injili iliyo hai, watakuja kuuliza maswali vile vile walivyoulizaga Yesu, vile vile walivyokuwa wanauliza kina Simon Petro. Maanake na Simon Petro alikuja bai vile umwalimu wa mzee nywari pako lekadende mkotia di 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 kufika pale mzee hebu ndio shilingi ana nyumane ai ni Kaisari na basi ya Kaisari mpatiane kasi kwa Kaisari na ya Mungu mule mpatie Mungu. Hata Judas akaulizwa ni baada mafungu geko hadi kwekile lipi kitu ke kwa ai haya kina Simon Petro gendenyi kindu bahari mwende mwale samaki, na samaki ya kwanza mkitoa, fungua kinywa, mtapata shekeli ndani. Kwa imani wakaenda na samaki ya kwanza wakatoa shekeli, mapata hei haya. Ingine toa fungu la kumi, ingine lipeni kodi, mtoe yangu na yenu. Bwana asifiwe sana. Sasa shetani akakosa nafasi ya kuingia, lakini pale kulikuwa na maswali. Lazima utakaposimama katika ukweli kutakuwa na maswali, na angaisha maswali baada ya kukotia, si kwamba ndevijichi vaichi putu. Haleluya! Wanajua, si kwamba hawajui. Na usipowaelewa kuchubwamu hasirabadia fire fire. Kama kumbe mnabadia kama mama mwingine tulikuja tukapiga fire hapa eukusamzi mkekwa waleke asofase kinywa beneika bage mtu amseme bage vele ambango ndipo kwakanaki mwanda ni kwakana malomi namanye ndime mwana badia kifu sana nasikiranya ku maana alikuwa na irisi ana sasa na hataki maombi, maana ukiomba ile irisi itachemka. Sasa mwingine nilikuwa nahubiri mbali, huyo mama alikuwa ako na irisi yake huku kaenja mwana ukaenda kamramisha ramisha huku pengine haina leka nende kudaia maji watakumdaia maji tu na ubona mwana wa mungosha eh? Angu msika bana kisha mwana vyami. Sasa mtoto akishanyonya hatakuwa mgonjwa siku hiyo, atakaa atamwagizia, amenyonya, lakini hukongo kwa hata refu siku anaweza kamwagia kufundisha mambo ya wajanja. Amenyonyesha mtoto anasema ishituku mapemba gizi yako nupo mwana wa wantu asa hivyo umesahau.
Kitu mapemba kisha kwa mwana aje ya mwana abe hata kwa sababu ya kitu ya mapemba kwa mtungu sijui nini sijui nini sijui nini, na atakuja kukusalimia ekuseichi kusema nyaga hebelo mwana wabona kwa nyanya yao hata ni hali ya hewa tu mama. Sasa huyo mama nilifanyaga mkutano, tulikuwa na mweza napika chai nyingi sana, naombea chai abali kona merizi hata kidogo sikati yule dada ndo tunakujua tunakuomanya budwe irizi funguke kwa vantu wengi sana. Sasa tutawafanyaje? Bwana asifiwe sana. Sasa mpaka utumie hekima ya hali ya juu. Sasa Biblia hapa inasema nini? Nasema bali atakaa jangwani palipo ukame, eh? Katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Wewe utakuwa hapa hapa Taita, lakini kwa kaseshiko ka Somalia. Atafadhali watu wa Somalia pale wamezoea na ukame wao. Maisha itakuwa makavu, moyo wako utakuwa mkavu, hutakuwa na amani katika moyo wako. Ukishika hili ni mbaya, ukishika hili ni mbaya, ukienda mbele ni mbaya, ukirudi nyuma ni mbaya. Kwa mfano kama vekiangua ababiloho ekwida kwa mke kwako ni moto, ekubadi yakwa beke wishu ni moto, ekubadi yakwa beke shui beke anga ni moto, kila mahali ni moto. Na shida si wale watu. Haleluya. Shida hapana ya basha bantu. Shida haiko kwa mother in law, shida haiko kwa father in law, shida haiko kwa wifi, shida haiko kwa kina mashemeki zako. Shida uko nayo ndani. Ndio mimi huwa naambia watu, kama unataka kubarikiwa mahali unaenda, vunja madhabahu mahali umetoka, pale utapata kibali. Haleluya. Kibali utafanya nini? Utapata. Wakati tulikuwa tunapambana na madhabahu ya dada hapa, picha inapigwa vizuri, haina leta hai ndugu kwa bwana, maombi Mungu amesikia. Hivi naenda picha ikiingia kwa kompyuta natoka nyeusi. Hai. Naonekana piga nini haraka. Halo, he. Ni wewe picha yako ndio he. Ni wewe fulani wa fulani he. Hebu piga hiyo picha full. Tunaona kama mashavu mashavu kama uko na something kwa tumbo. Ha? Picha wakati inapigwa wa ikifika ng'ambo. Ah, dada hapo unatudanganya. Si utazalia kwa ndege. Na hana mimba ujue. Mizimu haitaki ufanye kazi. Mizimu inataka ukipata kazi upate tu hapa hapa ya kibarua, ama upate kazi ya wadia. Unanielewa? Eh. Mtu ameenda livu ndio ufanye nini? Wewe ushikilie, lakini yako kamili hakuna, mpaka yale madhabahu itakapovunjika, mpaka wakati ule utasahau kukumbuka madhabahu ya Ashera, kwamba agalelene ni baba gege nigefuga agalelene kwa ni baba nigege nigewadia mbuba. Haleluya! Sasa mimi nikacheka, watu walikuwa wamepewa ya kushikilia shamba, kumbe hiyo shamba si yao. Sasa saa hii anga imefunguka, kawona mode funga mazagazaga mkabusa mpuba mndu vantu varuva vachakulola mpubao.
Bwana sio sana. Mimi nacheka juzi, ile wiki ingine ile, yaani Mungu anafanya muujiza. Kumbe nilikuwa na ndugu yangu mwingine, Mungu akazungumza hapa, lika kamwita vele bwana kukanda kusikwe chori kuwona nani kubori mode ni visa muliweka nini kaiva kwa kimawingu jingi msemanye kwamba uko mwanyu. Ha, nikamwita kukuja nyumbani, hebu toa shati hii DNA. Wewe ndugu yangu ulizaliwa na baba na uliibiwa ukanda ukafichwa, sasa hiyo ukuta imebomoka. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anafanya mambo. Juzi nilikuwa nazungumza na msichana wangu yule wa Busia, anacheka na bwanake. Ah, huyu Mungu ameponya maajabu. Maanake nilipiga picha nikamtumia. Mwambia ile ndugu alikuwa amefichwa akawekwa wingu isembone jingi kwamba nikona mwandugu. Tulimuona na tukakunywa naye chai na tukapiga picha. Wakati nakwambia mama, ni wakati vitu zinarudi. Watu wale waliokuwa yaani model vikwa kando mseboneke. Sasa ile ukuta ishaanguka. Sasa watu wanakuja wakitafuta vele nyumba mwebeni mwana dabe sumbuka ng'ombe za mzee ka mzee. Mzee. Sasa hiyo ndio neno la Mungu. Kaona hii nini imeisha. Biblia anasema hapo mbele, anasema bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Lakini hapo chini nasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Haleluya! Sasa wale watakaomtegemea Bwana hao ndio wenye kubarikiwa. Haleluya! Hata kubonaga bandu balombelwa ama balomba malombi nakubone usha mndu okanyasha jua bado huo mtu bado. Tunasikia hata wadada wengine ile watu walikuja juzi hapa, waambia mimi na hii huduma tunaijua ni huduma ya kubariki na ni huduma ya uponyaji, ni huduma ya kufungua watu. Kwa hivyo dada, ukikuja hapa tunakungojea miezi 3. Kabona merida yasia naona hata sabuni karopo wosha ndibe bwana. Ah, uyanyakoko maana Mulungu ando ndikubesikirana nao. Bwana Yesu sana. Kwa sababu Biblia inasema nini? Bado kama utatoka hapo kwa jangwa, utatoka hapo kwenye ukame, lazima Mungu atakubadilisha. Eh? Hata kama ni makongo, haijalishi ni magongo aina gani, haijalishi ni ugonjwa gani, hata haijalishi hawa wachawi waliokuroga walikufa, haijalishi hata kama walifunga kifuli wakaweka baharini, haijalishi hiyo. Wewe ni mradi usikie neno la Mungu. Haleluya. Ni mradi umtegemee Mungu. Hapo nasema wamebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, ueneza mizizi yake karibu na mto. Hautatoa hofu wakati wa hari ya, bali jani lake litakuwa mbichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya! Hata mvua iche ndini. Haleluya! Kwa mtu wa Mungu atavuna. Haleluya! Sasa utashangaa mpaka watu watasema bege pelo mke kutamwa tamwangeronda kaunda majini, maana watu wamezoea mambo ya majini. Geronda kaunda majini kake sangawamba sio sangawamba, maana ndio wanajua. Ona mvua yanyesha nicha na abasha babwenkiria bachelewa mapene bacha bananyuma, wewe utavuna Na mwashokanya mpaka. Sasa lazima wakuulize. Lakini siri ni kwamba wewe ni mtu unayemwelewa Mungu. Haleluya. Wewe ni mtu unayemwelewa Mungu. Umekuwa kama miti iliyopandwa katika mto, ambaye mizizi yake iko kwa maji. Hata wakati mvua ni kidogo, lazima ufanye nini? Utavuna. Hawatakuwa na magonjwa. Acha nikuongezea hapo. Hawatakuwa na magonjwa. Risha pesa reko rikienda kwa makongo, kukawia kwa Mulungu, ndekuna makongo. Hakuna siku utaenda kwa. Hakuna. Mpaka hata kukabila simu ni madaktari. Wale dada itamwa kwa badilisha hospitali. Sasa. Haleluya. Dada ni dada vele. Hatangera kwa badilisha hospitali nde kuchaka drogwa. Sasa tulikuwa customer, tulikuwa katika jangwa. Eh? Ulikuwa katika jangwa. Sasa wanakutafuta. Lakini Biblia inasema kwamba watakaomtegemea Bwana hakuna siku watakuwa na aibu. Haleluya. Kwa hivyo huyu Mungu tumwamini. Tukishamwamini atatenda mambo makuu. Na Bwana atubariki. Tuombe kwa ajili ya wale watu. Baba, ninakuheshimu kwa sababu ya ahadi zako na neno lako. Neno lako ni hai na watu wako wamelisikia. Bwana Yesu, kuna wale walitegemea waganga, walitegemea wachawi. Kuna wale waliopandiwa hata vitu kwa nyumba zao, hata kwa boma zao, hata kwa mashamba yao. Hata unasema Bwana kuna miti mikubwa. Hivyo hata walipanda miti na ikawekwa manyungu chini. Vile wakati mwingine walipanda miti ya mchungwa na wakaweka chungu chini. Baba, katika jina la Yesu, kila madhabahu ambayo mali inanena katika hizo boma, ninavunja, natuma moto mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambapo Bwana magonjwa yanatoka katika mashamba, ninaondoa maombi ya mashamba iliyoombwa kinyume cha maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakupatia heshima kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Mbarikiwe sana.